Mtazamaji, ikiwa watu wengi wanaotazama zaidi dili la Clement Walidi Mzize kama litafanikiwa kwenda katika klabu ambayo inamhitaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye anagombaniwa na baadhi ya vilabu na ikisemekana kwamba dau nono ambalo limekwenda kuwekwa ni kubwa zaidi. Sasa leo na kusogezea wachezaji ambao waliondoka kwa pesa nyingi sana hapa nchini Tanzania, tukianzia na Clatous Chota Chama. Kwa wachezaji wa kigeni, Clatous Chota Chama aliuzwa na Simba kwa dola 300,000 kwenda RS Berkane ya Morocco mwaka 2022 kabla ya baadaye kurejea msimu na kisha kutua Yanga alipo sasa. Mchezaji ambaye aliondoka kwa fedha nyingi zaidi ni Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone aliuzwa na Simba kwenda kwa mabingwa mara 12 wa Afrika Al Ahly ya Misri mwaka 2021 kwa ada ya uhamisho wa dola 900,000 sawa na shilingi bilioni 2.3 kabla ya kurejea Simba 2023 ambako kisha alitemwa na miamba hiyo. Fiston Kalala Mayele, striker wa mabao. Fiston Mayele alihama kutoka Yanga ya Tanzania kwenda Pyramid FC ya Misri kwa ada ya uhamisho ambayo haikutajwa hadharani, lakini ikisemekana kuwa ni dola 900,000 kama Luis Jose Miquissone sawa na shilingi bilioni 2.3. Lakini sasa dili ambalo linaonekana litakwenda kuvunja rekodi zote hizo ni dili za Clement Walidi Mzize. Mzize ambaye msimu wake wa kwanza alikuwa akicheza nyuma ya Mayele baada ya kupandishwa kutoka timu ya vijana ya Yanga, ikiwa uhamisho wake utakamilika utawafunika wachezaji wote waliowahi kuuzwa nje moja kwa moja kutoka klabu za Tanzania. Itawagharimu Al Ittihad zaidi ya shilingi bilioni 5.5 ukijumlisha ada ya uhamisho na malipo binafsi ya mchezaji. Pesa hiyo inaweza kufanya jambo moja kati ya haya. Yani huo mkwanja wa Clement Mzize unaweza kufanya jambo kubwa kati ya haya ambayo na kusogezea hapa mtazamaji. Mishahara timu nzima. Kuwa ni Mzize kikosini ni faida kubwa kimichezo kwa Yanga kwa sababu ya mchango wake katika timu hiyo ambayo mwaka huu inatimiza umri wa miaka 90 tangu ilipoasisiwa mwaka 1930, lakini haijawahi kutoa taji lolote la Afrika, ukiacha kuwa ndiyo klabu yenye mafanikio zaidi kwa ndani ikitoa mataji 30 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na baada ya kutolewa katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu, ikiwa ni msimu miwili tu tangu ilipocheza fainali yake ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika na kupoteza kwa kanuni ya mabao ya nyumbani na ugenini dhidi ya USM Alger na ya Algeria. Mashabiki wangetarajia kuona mastaa wanabakishwa, lakini kama inalazimika na kuuza kutokana na ofa nono na pengine kutimiza ndoto za mchezaji, kuna mengi Yanga yanaweza kufanyika kutokana na mkwanja ambao itavuna katika uhamisho wa Clement Mzize. Kwa mujibu wa taarifa ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2023/24, mishahara ya watumishi wa Yanga kuanzia wachezaji, viongozi hadi wafagizi ilikuwa ni shilingi bilioni 7.3 bilioni, jambo ambalo linaonyesha ada ya uhamisho ya Mzize shilingi bilioni 3 inaweza kulipa mishahara ya wachezaji wote, benchi la ufundi, watumishi na viongozi wa Yanga kwa karibu nusu ya msimu. Kumbuka hapa unazungumzia Yanga yenye mastaa wakubwa kama Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, Khalid Aucho na wengineo wote kwa pamoja kikosini hapo. Dau la Mzize likitimia, unaweza kununua uwanja wa KMC. Yanga bado haina uwanja wake, lakini maajabu ya pesa ya uhamisho wa Mzize shilingi bilioni 3 inaweza kujenga uwanja kama wa KMC ambao ulijengwa kwa shilingi bilioni 2.7 bilioni na umekuwa ukinufaisha klabu hiyo ya manispaa ya Kinondoni, kwani kwa mechi moja unaingiza shilingi milioni 6 wakiukodisha. Mapato viingilio miaka miwili. Ada ya uhamisho ya bilioni 3 ambayo Al Ittihad inataka kuipa Yanga Ili kumpata Mzize ni zaidi ya mapato ya viingilio vya uwanjani vya mashabiki kwa miaka miwili, kwani kwa mujibu wa ripoti ya Yanga 2023-24 klabu hiyo ilipata shilingi bilioni 1.49 bilioni kwa mwaka mzima. Hivyo mchezaji ambapo kwa mwaka huo alitumia shilingi bilioni 3.5 bilioni. Pesa hizo pia ni nyingi zaidi ya gharama ambazo Yanga ilitumia katika usafiri na malazi katika mechi zake za ndani na za kimataifa katika kipindi cha 23-24 ambapo ilitumia shilingi bilioni 2.8 kwa mujibu wa ripoti hiyo. Timu ya wananchi kiujumla Yanga katika mwaka huo ilitumia shilingi bilioni 22 ambazo pesa ya Mzize bilioni 3 inakuwa ni sawa na asilimia 13.64 ya bajeti nzima ya Yanga. Mtazamaji, hiyo ndo faida endapo Yanga watafanikiwa kuweza kumuuza Clement Mzize Al Ittihad. Sasa mashabiki wengi wa Yanga wengi wakisema kwamba auzwe, lakini wengine wakisema kwamba bado wanatamani kumwona akiendelea kufanya vyema na klabu hiyo ya Tanzania. Mimi namshauri tu rais wa Dar es Salaam Young African Engineer Hersi Said, yeye aangalie zaidi kipaji cha kijana, lakini pia faida ya mchezaji huyo ambaye ametoka kwenye familia ya kimaskini kwenda kuokoa familia zake, lakini pia kutengeneza njia kwa vijana wengine kutoka hapa nchini Tanzania. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo kwa taarifa mbalimbali ambazo ninakuwekea.